Binafsi, lakini hongereni kama timu.
Asante sana, asante sana.
Ulikuwa mchezo aina gani? Fainali dhidi ya timu ambayo ulishawahi kuitumikia, Azam FC.
Ulikuwa mchezo mgumu pia na mimi timu imetoka pia, ulikuwa mchezo mgumu kusema kweli.
Kitu gani ulikiona, kwa sababu wewe ulianzia sub na ukaingia, pengine mwalimu anakuambia hiki naenda kukifanya ili tuendelee kudominate na ili goli moja ambalo tumepata?
Mwalimu aliniambia tu nenda ikaingie pale, tunabadilisha mfumo kidogo, nenda kaingie pale, uende hivi, uende hivi, maelekezo yake tu mwalimu.
Azam ni timu ya aina gani? Tumekutana nayo leo fainali.
Azam ni timu nzuri. Ni timu nzuri, lakini sisi ni timu ya kuchukua kombe.
Ni timu nzuri?
Azam ni timu nzuri, lakini Yanga ni timu ya kuchukua makombe.
Una maana gani unasema hivyo? Pengine tufafanulie.
Kwa sababu pia ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa inatubana kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa tumechoka, lakini kikubwa kwamba huu ni mchezo wa mwisho, tukaona kwamba lazima tuache kila kitu tuweze kufanya kazi, kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuchukua ubingwa huu wa mwisho.
Kabla ya mchezo kulikuwa kuna pressure yoyote mnakuja kukutana na timu ambayo kama ilikuwa na muda mrefu kidogo kwenye maandalizi?
Pressure haikuwa kwa kiasi hicho kwa sababu ni Azam ni timu nzuri pia, lakini tunawafahamu kiundani. Kwa kikubwa tu ni walimu kupokea kile ambacho walitupa kukifanya katika mchezo huu na kuweza kukifanya kwa 100%, ndio maana tumefanya vizuri katika mchezo huu.
Leo vipi fainali dhidi ya Azam? Upinzani wao ni ule ambao Mayele aliuzungumza au nyinyi mmeonaje?
Upinzani ulikuwa mzuri tu, lakini kikubwa kwa sababu sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huu na tulikuwa tunalitaka kombe hili, ndio maana tumefanya vizuri.
Kama kapteni msaidizi kwa mara ya pili mnachukua kombe la Azam Sports, unajisikiaje na nini ulikuwa ukizungumza na wenzio kabla ya mchezo?
Ni furaha na pia ilikuwa katika mazungumzo kwamba lazima tupambane kuweza kulichukua kombe hili kwa sababu ni msimu wa pili tunachukua, lakini tunahitaji kuendelea kulitetea kila siku ambapo tukiwa tunapata nafasi ya kulitetea lazima tulitetee kwa 100%, na ndio maana kila mchezaji ameweza kujitoa kwa 100% kuweza kulichukua kombe hili.
Unaamini kwa msimu huu mmerudisha furaha kubwa iliyopitiliza kwa mashabiki wenu, kombe la ligi, ngao ya hisani, FA?
Ya, naamini kwa sababu kile tulichochukua msimu uliopita na msimu huu tumeweza kuchukua pia.
Kitu gani mlikuwa mkihamasishana baada ya kupata goli la kwanza?
Kikubwa kwanza lazima tulilinda goli letu tulilopata, lakini pia tuweze kufanya vizuri kuweza kuongeza magoli mengine.
Baadhi ya watu wanasema kwamba Yanga ya msimu huu pengine ndio Yanga bora kuwahi kutokea. Wewe unazungumziaje? Upo ndani unatazama wachezaji wenzako wanachofanya na wewe pia unachokifanya uwanjani.
Naweza kukubaliana nao kwa sababu wao ndio waliona Yanga zilizopita na Yanga hii, lakini mimi pia naona kweli ni timu nzuri, ni timu ambayo ina kila aina ya mchezaji na ndio maana tunaweza kupata mafanikio.
Mnarejea sasa katika mapumziko, kama mchezaji binafsi tuambie nini unaenda kufanya ili kuendelea kuboresha au kutunza kile ambacho unacho kama mchezaji?
Kikubwa kama mchezaji, kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, lazima nipumzike vizuri kwa sababu kuna mashindano ambayo yanakuja tena mbele ya msimu ujao, kwa hiyo lazima nipumzike, nirudishe energy ambayo nimeweza kuitumia katika msimu huu ili niweze kupata nguvu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Mnaelekea kwenye tuzo usiku wa leo, pengine nini ambalo unaliona katika wachezaji ambao wote wapo katika vipengele tofauti tofauti?
Mi naona kila mchezaji alifanya vizuri na katika kila kipengele, na mimi kwa wale wachezaji ambao wapo na mimi watafanya vizuri kwa sababu wameweza kufanya vizuri katika msimu huu.
Medali ipi ina thamani sana msimu huu?
Zote zina thamani.
Zile za CAF.
Zote, zote, zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wakati huo nashukuru kwa dhati kabisa viongozi wakiongozwa na mgeni rasmi wa mchezo wa leo, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Wallace Karia, Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kidama, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na Captain George Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu, kazi maalum. Asanteni sana kwa kushiriki zoezi hili kikamilifu.
Wakitafuta hapa kumpa lawama, wanampa lawama kocha na wanamfukuza. Basi kifanya vizuri pia yeye ndo anatakiwa kuwa wa kwanza kuwa credited. So nafikiri kocha Nabi anastahili pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Amefanya Young Africans kuwa Yanga tofauti kwenye michuano ya ndani, lakini pia kimataifa. Haushangazwi kuona Young Africans wamekuwa bora kwenye mechi hii ya finali kwa sababu yani they have been outstanding katika mechi nyingi ambazo wamecheza za ligi na kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama kuna sababu utaitafuta Yanga kufanikiwa zitakuwa ni nyingi, lakini core factor itakuwa ni ubora wa benchi la ufundi chini ya kocha Nasreddine Nabi.
Alwacha tuwazungumzie wapinzani wa Yanga wa Azam FC, walikuwa wameharibu sana kipindi cha kwanza, naweza nikasema hivyo, mpaka wameruhusu goli, lakini kwenye kipindi cha pili walikuja kama nafasi fulani hivi. Nini ambacho kimesababisha labda wao kupoteza ama performance yao ilikuwaje kwa ujumla?
Huwezi kuwalaumu Azam FC kwa sababu nadhani walikuja na mbinu ambazo zitawafanya wacheze kwa kulinganisha na uhalisia wa Young Africans, hasa physically. Yaani walifahamu kabisa kwamba Yanga wamecheza mechi Mbeya, wametoka Mbeya kuja Dar es Salaam, walikuwa na parade, wametoka parade, wamekuja Tanga kwa ajili ya kuja kucheza mechi. Kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba kama watacheza kipindi cha kwanza kwa nguvu, Young Africans wanaweza wakawa exhausted baadaye kipindi cha pili. Haikuwa hivyo na wameruhusu goli kwenye hizo dakika ambazo Young Africans walicheza kwa ubora, kitu ambacho kiliwafanya pia mwishoni ama kipindi cha pili, licha ya pressure ambayo walikuwa wanaiweka, lakini walikuwa wanashindwa kuweka pressure 100% kwa sababu hata uhai kwenye eneo la kushambulia la Young Africans ulikuwepo.
Asanteni sana, asanteni sana.
Na kocha Nabi akaja akafanya mabadiliko ambayo ilikuwa inaongeza safu ya ushambuliaji na kuwa na makali zaidi.
Tuseme kwa leo
Akamuingiza Clement Mzize ambaye alikuwa bado anaendelea kuipressurize safu ya ulinzi ya Azam FC.
imetosha. Ni wakati sasa wa kurejea makwetu,
Musonda alikuwa bado anaipa pressure safu ya ulinzi. Kwa hiyo hata walivyokuwa wanakwenda kushambulia Azam walikuwa wanakwenda kushambulia, lakini bado kulikuwa kuna 50-50.
ni wakati sasa wa kurejea makwetu kwa sababu zoezi lililotuleta hapa limeka.